Hello, habari. Leo utajifunza namna gani unaweza kupata usaidizi ukiwa ndani ya mfumo. Hapa niko kwenye mfumo wetu kwenye Wasco yangu ya Wasco SACCOS. Kwenye menu ya kushoto chini kuna logo na kuna kitufe kimeandikwa cha usaidizi kimeandikwa help. Ukiwa na shida yote ndani ya mfumo, moja kwa moja unaweza kubofya hichi kitufe cha help hapa, ukajaza form na kueleza matatizo yako. Kwa hiyo nitaandika jina langu hapa na nitaandika tatizo langu. Na nitatuma. Nikishatuma moja kwa moja hili eneo litaniletea vitufe mbalimbali vya usaidizi ambazo na itaniomba nichague kitufe mojawapo. Kitufe cha kwanza ni cha msaada wa kibiashara, kitufe cha pili ni msaada wa kitechnical kama una tatizo lolote la kiufundi. Kitufe cha tatu ni la kutembelea article za Wakandi. Article za Wakandi zinaelezea jinsi ya kutumia vipengele mbalimbali kwenye mfumo step by step na pamoja na video zake. Kinachofuata ni kuangalia maswali yanayoulizwa mara kwa mara. Huenda swali langu ninalotaka kuuliza linaendana na swali ambalo mtu mwingine tayari anakuwa anauliza. Kwa hiyo naweza kaangalia hapa au naweza nikaongea moja kwa moja na timu nzima ya Wakandi. Kwa kipengele hiki nimeamua kuongea moja kwa moja na mtoa huduma. Na hapo nimejibiwa kwamba siku njema, nawezaje kukusaidia? Kwa hiyo nitaandika tatizo langu hapo kwamba nashindwa kuona ripoti. Tayari kama unavyoona hapa juu, mtoa huduma tayari ameshakuja na yuko online na ananijibu. Habari Neema, naomba ujielezee zaidi. Kwa hiyo hapa naweza nikamjibu tunaweza tukachati mpaka nikaeleza tatizo langu na kufikia mwisho. Kwa kipengele hiki nimeona kwamba tatizo langu lilikuwa ni kushindwa kuona ripoti, lakini tayari nimeona kuna kipengele cha kuangalia articles, kwa hiyo nimeenda nimeangalia huko na nimejiridhisha. Kwa hiyo muda wote hii timu ya Wakandi ya support iko hewani na inaweza kukusaidia tatizo lolote ambalo utakuwa nalo kwa muda wowote. Ni njia sahihi ya kupata msaada wa haraka unapokuwa na tatizo kwenye mfumo. Asanteni.